Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sungusungu kama mlinzi hakumaanishi uko juu ya nini? Sheria. Umebeba fimbo, hiyo fimbo ni alama ya uongozi, lakini sio kitu cha kumfanyia nini? Kumfanyia mtu ukatili, kwa sababu hata fimbo zipo kwa mujibu wa sheria. Sasa angalia, tufanye lakini tusifanye nini? Tusivunje sheria, tusijichukulie sheria wapi? Mkononi, ili tusije tukaingia kwenye matatizo. Tunaelewana? Awa? Awi? Haya ni mambo ya muhimu sana kuelewa. Kuna kitu kingine cha msingi sana. Mnapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, ni lazima kiongozi wenu ajue. Viongozi, tengeneza utaratibu wa kuwasajili na kujua nani yuko wapi saa ngapi, ili tusaidie, kwa sababu humo humo tunakutana na wahalifu. Tunashindwa kujua huyu ni sungusungu au huyu sio nini sungusungu. Sisi twende mbali zaidi, tupeane hata vitambulisho. Sisi tunaelewana?
Ndio.
Kwa sababu sio kila mtu ni raia mwema, wengine wana nia nini mbaya. Lakini kitu cha msingi pia ni washukuru kwa uzalendo wenu, wa kuwa tayari kama vijana kulinda nchi yenu. Hili ni jambo la msingi sana. Asikwambie mtu hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania, na hapa ndio kwetu. Tumeshuhudia nchi nyingi tu, watu walipoharibu vijana, taifa lilipotea. Mimi niwaombe tuache tabia zile binafsi, ulevi, bangi, kuchukuliana wake, hivyo vitu vimepitwa na nini?
Na wakati.
Afya ndio mtaji. Sasa yako mamigogoro madogo madogo hii inaendelea. Sisi kama walinzi tuache, tusiwe sababu ya nini? Ya migogoro. Tuwe tayari kuitetea nchi yetu. Tuwe tayari kufanya kazi usiku na mchana.
Ah, Bwana Mashaka vipi? Habari ya siku bwana. Mbona kwenye ofisi za mikopo tena ndugu yangu?
Ndugu yangu Clever, mikopo inanitoa roho. Vipi wewe kwenye madini? Mimi niliachana na hiyo kazi, maana kwanza mgodi uko mbali sana. Halafu gharama za uendeshaji mitambo kwa dizeli zilikuwa juu mno.
Ndugu yangu pole sana. Kweli tulipata shida kwa muda, lakini tulipoletewa nishati ya umeme na serikali ya awamu ya sita, imekuwa ni suluhisho kwa changamoto zote hizi. Serikali ya awamu ya sita kupitia REA imefanya kazi kubwa kuleta umeme hadi mgodini. Sasa hivi hatutumii tena mafuta. Mashine zinafanya kazi ya kuchota maji na mchanga kwa ufanisi mkubwa. Gharama za uendeshaji zimeshuka. Tunatumia teknolojia nzuri kwa unafuu. Na watendaji wanafanya kazi kwa furaha, na nisikufiche ndugu yangu, pesa tunapata.
Nishati ni maendeleo. Umewaka huo.
Tangazo hili limeletwa kwenu na Wakala wa Nishati Vijijini, REA.